2500. Yeye anakuja kuuza kwa jumla 2500, kaongeza 500 nzima kwa kila kilo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa
Sasa hii tutakuwa tunawakosea wananchi. Yaani wewe uongeze 500 kwa kila kilo, alafu sisi tunaenda kuambia nini wananchi sasa na hii bei elekezi iliyotolewa?
2000 mia ngapi?
Yeye kanunua 2500 ambayo iko chini hata ya bei ya kilo.
2500. Alafu akasema yeye amenunua 2400, si ndivyo? 2500. Ehe. Kusafirisha
Kasema anaongeza 100.
Kilo 50, 500, kilo 25, 1500. Si ndivyo kusafirisha, si ndivyo? Amesema hivyo.
Mwenyekiti, ili tusichanganye, twende kwenye mfuko mmoja mmoja. Haya mengine haya yanatuchanganya. Twende mfuko mmoja mmoja. Yeye kanunua 2500, kaongeza 500, ndo anauza 3000. Sasa serikali imewekeza huku na yeye huko alikonunua ameuziwa sawa sawa na ile elekezo hapa, au maelekezo, samani sio Kiswahili kuita elekezo. Sasa yeye anasafirisha kwa 100, yeye anaongeza 500. Sasa itawezekana vipi? Nendeni huko kwenye maduka yake tuka hiyo sukari, hii sukari si ndio imeingia kwa ruzuku ya serikali au sio hii? Kama hii ndio imeingia kwa ruzuku ya serikali mheshimiwa, na hizi tani 60 ndo zishuke hiyo bei, ndo tulichoambiwa hapa. Yaani kila kilo moja anajiwekea 500. Ngoja niweke kisemeo chini.